JP Mwamba nimerudi tena na leo, kwa siku ya leo naweza kuwaletea mazingira ya soko letu la Mozambiki ambalo ni soko kwa siku ya leo. Soko letu limeweza kutulia, hakuna mtu aliweza kufungua sokoni, na kitu kilichosababisha watu wakashindwa kufungua leo sokoni ni maandamano haya, maandamano ya kiserikali, maandamano yaliyoleta fujo, vurugu, kuchomeana vitu, ndo maana yake watu leo wakashindwa kufungua sokoni. Maandamano ni mengi sana, ambao ni maandamano ya fujo sana, na naweza nikawaonyeshea soko letu lilivyotulia. Kila mtu ameweza kutulia nyumbani, maana unaweza ukafungua duka lako na katika maandamano hayo ukapoteza vitu vyako, hauwezi ukaenda kudai kwa polisi kusema ni mtu fulani ameniibia, nani kanibia. Polisi hawezi wakahangaika na vitu kama hivyo, maana walishatoa onyo wakasema kila mtu aweze kukaa nyumbani kwake, watulie, wasubirie maandamano yaishe. Na maandamano haya ni maandamano ya wapinzani wawili, Daniel Chapo pamoja na Venancio Mondlane. Hao ni marais ambao wakiwa ni wagombea wawili ambao wakigombea urais hao wagombea hao, na matokeo yaliweza kutoka tofauti sana, na wananchi hawajakubaliana na matokeo yale pale. Wananchi wengi waliweza kumpenda Venancio na kura nyingi ziliendaga kwa Venancio, na matokeo yalivyotoka tofauti, wananchi hawajaweza kukubaliana na matokeo yale pale, wakaamua kufanya maandamano, na maandamano hayo yakawa ni maandamano ya fujo. Mpaka leo hii ni fujo, ni fujo nyingi sana. Na leo nataka nionyeshe soko letu la Mozambiki lilivyotulia. Soko halina watu, soko kila mtu ameweza kutulia nyumbani. Watazamaji, kama nilivyosema nitaonyesha soko letu la Mozambiki. Soko lenyewe ndo hili hapa, kama mnavyoliona soko limeweza kutulia. Hakuna mtu aliyofungua maduka kwa siku ya leo, kumetulia sana. Maana unaweza ukafungua duka ikakutokea shida na huwezi ukasaidiwa. Hauwezi ukasaidiwa na polisi, maana walishatoa tahadhari kwamba msifungue maduka, na ukijidai wewe ni mbishi sana ukafungua duka, ikikutokea shida huwezi ukadai kwa polisi. Kwa hiyo kama mnavyoona soko lilivyoona, yani soko limeweza kutulia sana, hakuna mtu alofungua, maana ikifunguliwa unakuta vitu vimepangwa sana na soko linakuwa limejaa. Kama mnavyocheki katika pande hii hapa hivi. Twende muone kabisa, mjione katika pande hii. Kule mpaka kule mbele kule mna mtu alofungua, na ukiingia katika pande hii nyingine nayo huyu hakuna mtu ambaye alofungua hata mmoja katika pande hizi zote hizi, hakuna mtu alofungua. Kwa hiyo kama mnavyoliona hakuna mtu alofungua. Tuendelee kuangalia katika maeneo haya mengine nayo haya nayo muweze kujionea. Tunarudia kwenye barabara hii muweze kujionea soko lilivyotulia. Soko katika siku ya leo, soko halina watu, maduka yamefungwa kwa sababu ya maandamano haya, maandamano ya katika wapinzani hawa wawili Venancio Mondlane pamoja na Chapo. Maandamano haya yamekuwa ni maandamano ya fujo sana.